Nimekuwa nikipewa na watu maushuhuda vile tumekuwa tukiomba, na kwa sababu tuko katika hali ya maombi, kuna kitu ningetaka kuweza kuwafundisha kile kinafanya maombi yetu yasikawe ya kusikika mbele za Bwana. Praise the name of the living God. Sababu kuna wakati mwingi huwa tunaomba tunaona ni kama Mungu hatusikii, ni kama sijafanya hii, ni kama sijafanya hii. Praise the name of the living God. Kuna yale mambo inafanya maombi yetu isikaweze kusikika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yale mambo yanakuzuilia hata kuwa na the breakthrough, anga kuweza kufunguka wakati unaomba, na tutaweza kusaidiana kwa haraka. Nitaweza kuelezea ni mambo magani ambayo inazuia maombi yetu ikapate kusikika. Ya kwanza ni unconfessed sin. Wakati unaishi kama wakati huu wa mfungo, kuna dhambi ulifanya, kuna dhambi za familia ya kwenu unajua ilifanyika, kuna mambo unajua ni dhambi na huwezi kui confess. Tutasema aje? Kutambua ama praise the name of the living God, kuikiri hiyo dhambi. Dhambi ambayo haijaweza kukiriwa huwa inafanya maombi ya mtu ikakose kusikika. Praise the name of the living God. Wacha tuangalie katika Psalm 66 verse 16, sababu najua labda kuna watu hawakuingia na sisi maombi, wanaweza wakaingia next week. Mlango haujafungwa, tutaweza kuomba sababu hakuna wakati Mungu hasikii. Tunaweza tuendelea na maombi. Psalm 66 verse 18. Psalm 66 verse 18 inasema ya kwamba if I regard iniquity in my heart, the Lord will not hear me. Korwo ndarĩ na mehia ngoro-inĩ yakwa rĩ, Mwathani ndangĩathikĩrĩirie. Kwa hivyo, kwa sababu Daudi alikuwa anaenda mbele za Bwana anakiri, na neno la Bwana likasema, wakati Mungu alikuwa anaangalia Daudi, alimuita he is the man after my heart. Akasema huyu ni mtu mwanadamu after moyo wangu. Praise the name of the living God. Ni kama mdogo, ni kama kwa moyo wangu huyu ndiye mama, a man next to me. Praise the name of the living God. Wacha tuangalie katika John, First John 1. Nitajaribu kuenda haraka. Ninajua kuna neno moja labda utashika ama mbili. First John 1 8 to 9. 8 to 9. Johana wa mbere 1:8-9 inatuambia ya kwamba if we say that we have no sin, we deceive ourselves and the truth is not in us. If we confess our sin, he is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all righteousness. Tũngiuga atĩ tũtirĩ na mehia, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na tũtirĩ na ũhoro wa ma thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra, tumbũrĩre Ngai mehia maitũ, nĩ egũtuohera na atũtherie mehia maitũ mothe, tondũ we nĩahingagia ũrĩa eranĩire na nĩ wa kĩhooto. Praise the name of the living God. Labda kuna kitu Mungu alikuahidi, akakwambia nitakufanyia hivi, akakwambia nitafanya hivi kwa maisha yako, nitakuponya, nitakufanikisha kwa biashara yako ama kwa kazi. Lakini kwa sababu hatukuweza kukiri ile dhambi, tumeishi na hiyo dhambi, hatujaenda kuikiri mbele za Bwana tuambie Mungu, hapa nilikosea. Praise the name of the living God. Haya maneno niliongea. Kuna watu wanapitia hali ya uchungu katika familia zao ama maisha yao, na wengine hiyo hali ni vinywa zao. Praise the name of the living God. Waliongea maneno ya watu wengine, ya familia ya watu wengine, yale maneno waliongea ikakuja kwao. Ile mashida walikuwa wanaona kwa familia zingine ikakuja kwao. Sasa wanakuwa pale na maombi kila saa bila kujua ama bila kuomba Mungu amwambie, Mungu nisaidie, Roho wako akanifungue macho nikaweze kujua ni nini hii ninapitia. Na Mungu sababu ni wa upendo na ni mwaminifu, atakwambia unakumbuka wakati mlikuwa mnaongea maneno ya fulani, wakati mlikuwa mnaongea maneno ya familia ya fulani, ndio haya mambo yamekuja kwako. Praise the name of the living God. Na wakati utakiri na utatubu mbele za Bwana, anasema yeye ni mwingi wa rehema.
Atatusamehe na yale maombi utakuwa ukiomba yatasikika. Praise the name of the living God. Kuna watu familia fulani ninajua walikuwa wanaongea kuhusu familia ingine katika area ya kwetu, wanasema kwa fulani wa hawaoleki. Sijui kama hiyo neno mnaisikiaga, sababu mimi nilikuwa naisikia na sikuwa najua ni nini. Nikienda kuuliza madhe ananigonga. Praise the name of the living God. Nikamwambia sababu mimi niliwaambia nilizaliwa nikawa msichana mjanja mwenye alikuwa anataka kusikiza wamama hata wakitoka kwa mto unawafuata tu. Wakati kwetu kulikuwa kunachotwa maji na mitungi. Unasikia wakisema kwamba rĩang'a nĩ airĩtu a kũu matihikaga tondũ makoragwo na kĩero gĩtune, sijui ni nini hizo. Praise the name of the living God. Lakini wale wamama walikuwa wanaongea sababu niliwasikia. Saa hii wasichana wake hawajaolewa. Praise the name of the living God. Labda haya unaenda unavunja madhabahu, unaenda unafanya hivi, unaenda kwa makanisa unaombewa, unaombewa wasichana wako waolewe, lakini hii dhambi hujajua ndio imefanya kwako maisha ya watoto wako imekaa ikizunguka mahali pamoja. Praise the name of the living God. Sababu gani? Paulo alisema yale mambo sitakagi ndio ninakuta inanikuta. Praise the name of the living God. Kwa hivyo sio kutaka, hata wale huwa wanataka, hawatakagi wasichana wao wakae bila kuolewa. So wakati tunaenda kuongea, badala ya kuongea ni kuwaombea, tunafaa kuwaombea. Praise the name of the living God. Saa hii ninashuhudia, niko na uhakika, sababu hao wasichana wako na umri, wako na miaka. Praise the name of the living God. Sasa wamekuwa wasichana, wameleta watoto hivyo, lakini huyo mama I marked her. Sikuwa najua hiyo ni nini. Ninaenda kuuliza sababu wazazi wa kitambo sio kama sisi. Si wewe unaelezea mtoto wako nini? Praise the name of the living God. Kwa hivyo ni lazima tuweze kujua, labda si kurogwa tulirogwa, ni sisi wenyewe tulijiroga. So wakati tunaenda mbele za Bwana, hatusemi labda Mungu nisamehe, kuna maneno niliongea. Nikaongea watoto wa fulani huwa ni pombe, nikaongea watoto wa fulani huwa ni hii, nikaongea hawa ni kuvunja, na lakini hawakuwa wanapenda ndoa zao za watoto wao zivunjike. Wako na wao wakagojewa at the appointed time, mahali wamefika kuanza kuoleka, ukakuta wameanza kuleta watoto, wameanza mmoja akiolewa mwingine anatoka kwa ndoa. Praise the name of the living God. When we want our prayers to be heard by God, we have to confess, sababu tumeambiwa ati tukisema sisi sio wenye dhambi, tukiuga ati tutire andu, ati tutire na mehia, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na tutire na ũhoro wa ma thĩinĩ witũ. Kwa hivyo tunaweza sema ciana ciakwa ciregaga kũhika nĩkĩ, lakini uliongea kwa mtoto wa wenyewe. Kuna mwingine nilisikia akisema mahali tu, akasema ati huyo msichana wa huyo anakaa kama tukutuku. Yaani vile unaona tukutuku haina. Praise the name of the living God. Sasa ninasema maneno nilisikia. Because of our careless mouth, tukaongea maneno, lakini tukikuja mbele za Bwana, tuko mbele zako Bwana wa mabwana, tunahitaji neema yako ewe Bwana wa mabwana. Ni neema gani na uliacha mtu mwingine umemkwaruza kwa moyo? Kitu ya kwanza, niko hapa mbele zako, yale maneno niliongea kinyume na watoto wa mtu fulani, kinyume na familia zetu, kinyume na ndugu yangu, kinyume na watoto wake, kinyume na mzazi wangu. Praise the name of the living God. Ni unaambia Mungu, naweza hata kuwa nilikosea bila kujua. Ndio maana tunaomba hatupewi majibu. Ndio maana tumeokoka, tunajaribu kudivert, tukarora kana nĩ ũhonokio wa gĩthemba gĩkĩ ũtarĩ mwega, tukagera mũhonokio ũyũ ũtarĩ wa kũrũga mũno, tukauma hau tukauga ona kaba thianga ũhonokio ũyũ ũngĩ. Lakini dhambi zako umebebana nazo, hutaki kuona wewe ni mwenye dhambi. You don't confess. Praise the name of the living God. Ingine yenye inafanya tusijibiwe maombi ni wakati tunaomba with the wrong motive. Praise the name of the living God. Sijui wrong motive nitawaambia ni nini, sababu mimi ni Mkikuyu. Ukiomba maombi na lengo ambayo sio nzuri. Praise the name of the living God. Siku ya leo nianze kuomba, niambie Mungu nisaidie. Wacha nitumie tu hii ya Wachira. Nisaidie Mungu niweze, sasa mimi ni mshirika. Nisaidie Mungu mimi niweze kupiga keyboard ndio niondoe Wachira hapo. Ninaona wakati mwingine huwa anasimama anachukua darama, na kama ni mimi ninge. Praise the name The living God. Lakini wakati utaomba na lengo mzuri, useme nisaidie wakati Wachira hajafika mapema, kwa sababu ninajua anatoka mbali, asikuwa anakuja hata hapati nafasi ya kuomba. Nimshikilie tu dakika 5 aweze kuomba, akimaliza kuomba ninamwachilia anaendelea. Hiyo Mungu atajibu. Praise the name of the living God. Kwa sababu tunaomba tukiwa na lengo, tukiwa na nia, si lengo, tukiwa na nia nzuri. Wakati utaombea watoto wako waweze kuelimika, waweze kukuja namba moja. Unajua kuna kitu moja, na sijui kama nitaiongea kwa microphone, lakini wacha tu niiongee sababu kuna mtu atasaidika. Wacha nikwambie, hiyo testimony umesikia Mama Njuguna akisema, labda kuna Mungu, huyo mtoto labda Mungu alikuwa amesababisha akue kwa hiyo laini. Mtu mmoja afike aanguke kwa kamtego, aseme fulani na venye mama yake na venye hivyo, yule ataongea because of the pride, Mungu anamshusha huyu, anainuliwa. Alikaa chini, si aliinuliwa? Kuna mambo ingine inafanyikaga katika maisha, unaletewa mtu ako na shida ndivyo uweze kuongea, sababu tumeambiwa ati uhai, ulimi uko na nguvu za uhai na kifo. Kwa hivyo uko na nguvu za kufanya maombi yetu isikike ama isisikike, sababu ni sisi tulienda kunena tukafanya Mungu akasikia uchungu, sababu anatuuliza katika Psalms, mwanadamu ni kama nini? Praise the name of the living God. Sasa wakati utaenda kunena ya huyu ama unene ya mama ama unene ya mama huyo mwingine, anauliza ni kama nini? Umeona mtoto wa wenyewe ama umeona? Praise the name of the living God. Na ndiposa kuna neno moja niliweza kuweka kwa moyo wangu ya kwamba yenye inasemaga all things work together for good to those who love God. Mambo yote yanatendeka kwa wema kwa wale wanaompenda Mungu. Kwa sababu hatuwezi jua kama huyu mtoto Mungu alimchelewesha, sababu kama angeanza kuimprove, kuna adui ambaye alikuwa ameishi kumonitor huyu mtoto na angemweka chini na angezima kama hajamaliza. Mungu akasema wacha akue tu hiyo namba. Dakika ya mwisho ni kumrukisha, nitamrukisha. Praise the name of the living God. Kuna wakati hata Mungu wetu anacheza akili za maadui zetu. Kwa hivyo wakati unaomba na wrong motive, unasema na hiki kiana niguo. Unajua kuna watu wengine hata wakati tulikuwa tunasoma, kuna watoto walikuwa familia zao. Wengine hata ninakumbuka kuna wasichana walikuwa familia zao, baba yao alikuwa anaishi ng'ambo, alikuwa anakuja, alikuwa anafanya na tourist, anaenda na anarudi. Praise the name of the living God. Lakini hao watoto walikuwa wanakuja hiyo namba moja ambao tumesikia. Saa hii hivi tunaongea, sisi tulikuwa tunasema hakuna kitu hawana, viatu wako nazo. Sisi tulikuwa tunachanua wakati mwingine nyasi tukienda shule. Praise the name of the living God. Lakini wale watoto, kuna wale walikuwa wanasema na kwa sababu hawakosagi kila kitu, wanakula vizuri na ndio wanakujaga shule. Lakini saa hii wako ng'ambo. Praise the name of the living God. Mungu anaweza akaweka mtu astagnate mahali ndivyo utegwe, mdomo yako ikuwe ndio itakuangusha. Uishi kwa madhabahu ukiomba, ukiombewa, uishi ukiomba Mungu hata akupee dini zenye utakuwa ukiomba washirika wengine wasisikie ni nini unaombea. Kumbe wewe mwenyewe ni hii mdomo yako ilikukosea. Praise the name of the living God. Wacha tuone katika James 4:3. James 4:3. Ndio maana maombi yetu hayajibiwi. Usiende kuangalia ni mchawi mgani. Yesu alisema ako na nguvu zaidi ya wachawi. Praise the name of the living God. James 4:3 inasema ya kwamba you ask and not receive because you ask amiss that you may consume it upon your lust. Muhoyaga na mutiheo tondu muhoyaga uria gutagiriire, ni gukorwo mwendaga kuhuthira kiria mukuheo na gwikenia na maundu moru. Praise the name of the living God. Wacha tuangalie katika Matthew 6 ndivyo tuweze kuelewa kwa nini tunaomba na hatujibiwi. Katika Matthew 6:7 tuone Matthew 6 verse 7 inasema ya kwamba but you pray, use not vain repetitions, and the heathen do, for they think that they shall be heard for their much speaking. Irauga rĩrĩa mũkũhoya tigagai kũhũhũtĩka mũkiugaga maũndũ ma tũhũ ta ũrĩa andũ arĩa matetĩkĩtie mekaga. Acio meciragia atĩ ngai ciao nĩ ikũmaigua nĩ ũndũ Wa kuraihia mahoya. Praise the name of the living God. Tunakuta wakati mwingine tunaongea mingi, baada ya kwanza kuambia Mungu, kitu ya kwanza ni kumshukuru. Unamwambia Mungu asante sababu nimepata kuonekana siku ya leo. Kitu ya pili ni kutubu dhambi zako. Kuna dhambi ulitenda bila hata kujua, bila hata kuelewa hizi ni dhambi. Sababu kuna wakati mwingine hata madeni, nitawasomea siku moja. Dhambi unaweza hata kosa kulipa wafanyikazi wako na maombi yako ikose kusikika. Hiyo iko katika Isaya 58. Kama unanyang'anya wafanyikazi wako pesa, unaweza ishi kuomba na Mungu hakujibu. Praise the name of the living God. Hiyo yote nitawaelezea. Ndio maana tukienda kuomba tusikuwe tunasema ya kwamba ule mchawi alinifunga ni kama alitumia kafara yenye iko juu sana. Hapana. Mchawi hana nguvu, hizo hirizi hazina nguvu. Yesu na damu aliyomwaga msalabani ndiyo ako na nguvu, na mamlaka ya jina lake ndiyo iko na nguvu. Praise the name of the living God. Wacha tuangalie katika 1 John 5:14. 1 John, leo tu wacha tusome tu ikuwe kama ni Bible study. 1 John 5:14. Oh Jesus. Inasema ya kwamba, kabla mfike nisome na Kiingereza. And this is the confidence that we have in him, that if we ask anything according to his will, he hears. Ithuĩ nĩ tũkoragwo twĩna ũmĩrĩru harĩ Ngai nĩ ũndũ twĩna ma atĩ nĩ atũiguaga tũngĩmũhoya kũringana na wendi wake. Kwa hivyo kama tunaomba with the wrong motive, hawezi akasikia, lakini tukiomba with the right motive, tukiomba na nia mzuri, huwa anatusikia. Praise the name of the living God. Ndio maana kuna maombi mengi tumekuwa tukiomba, tumefunga, ukona mundu ucio omire alikwiraga ati tuko katika fasting ya 21 days. Kuna mtu nilikuwa nafundisha jana, nikamwambia kufunga sio ati utabulikane sababu unafunga 21 days. Unaweza funga hata siku moja Mungu akusikie, sababu umefuata maandiko yake, umefuata sheria za Bwana, umefuata sheria za Mungu. Praise the name of the living God. Kufunga siku 21 ama 40, hiyo si kitu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati utafunga ukiwa na righteousness, ukiwa mtu mtakatifu mbele za Bwana sababu umetubu, ukiwa na unyenyekevu mbele za Bwana, ukiwa na imani mbele za Bwana. Praise the name of the living God. Ile ingine ambayo inazuilia maombi yetu kusikika na Mungu, ignoring God's law. Wakati unakataa kufuata sheria za Bwana, whoever turns a deaf ears to my instruction, even their prayers are detestable. Wale wanaotupa ama wanakosa kusikiza ama wanafunga masikio yao wasisikize sheria za Bwana, maombi yao haisikiki. Praise the name of the living God. Wacha tuangalie katika Proverb 28 verse 9. Proverb 28 verse 9 inasema ya kwamba he that turneth away his ears from hearing the law, even his prayer shall be abominable. Mundu utaiguaga watho ona mahoya make Ngai ndangĩmaigua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna zile sheria Mungu ametupea. Tukiangalia katika Zakaria 7, leo tu nitawafundisha Bible study. Labda kuna kitu moja utaelewa useme, na kwa hivyo ni ndio maana ninaomba na hili jambo halitendeki. Kwa sababu ninataka niwe ninawafunulia siri Mungu akinifunulia, sababu wakati mwingi mimi nilikuwa naomba, naenda kuombewa, natoka hii kanisa naombewa hii, natoka hii naenda hii, naambiwa ninafaa nitoe madhabahu haya, ninatoa ingine, hata unatoa bila mzee kujua. Praise the name of the living God. Si tumeambiwa confession? Unamwambia nataka unisaidie ninunue nguo, ni pesa hizi. Praise the name of the living God. Sababu uliambiwa nikikuombea ni lazima ukuje na hii bahasha. Sababu ni kama umeona mashida yako Mungu haiwezi, ni mtu anaweza akaiweza. Unagawanya zile pesa, ingine unaweka kwa bahasha, unapeleka uombewe mahali, hizi zingine unanunua nguo. Praise the name. Unagawa. Si ulikuwa umesema nguo ni elfu hizo, tuseme ni 20 bob. Unagawa 10, unaenda unaombewa, unatafuta kanguo ka 10 kenye kata. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo madhambi tunaikanyangia kwa madhabahu. Ndio maana kila saa nina confess na kanyanga.
Praise the name of the living God. Sababu sitaenda tena kuombewa, nikijua ni nini inazuia niweze kupata kile nilikuwa nataka, sitaombewa tena, nitajiombea. Praise the name of the living God. Zechariah 7, 11, 11 and 13. But they refused to hear and pulled away the shoulders and stopped their ears that they should not hear. 20:13. Therefore, it is come to pass that as he cried and they would not hear, so they cried and I would not hear, says the Lord. Wacha tuende 11 nisome kwa Kikuyu. No rĩrĩ, andũ akwa nĩmomirie ciongo na makĩrega gũthikĩrĩria, momirie ciongo ciao. 13 Na tondũ matianathikĩrĩria rĩrĩa ndamaragĩria, na niĩ ndianamacokeria rĩrĩa mahoire. Praise the name of the living God. Tulikausha shingo, tulikausha vichwa wakati Mungu alikuwa anataka kutunenea, akatuambia tubu hii dhambi. Kwa familia yenu, labda kuna mtu familia yao baba yake aliua na wakazika na wakanyamaza. Labda kuna mtu familia yao walifanya tu kisanga. Lakini wakati unaomba Mungu, kuna mambo anakufunulia hata kwa ndoto. Kuna mambo ila utaelewa na kuna ingine unaweza elewa. Mungu anataka utubu ile damu ilimwagika sababu labda inalia kila saa. Ndio maana unakutaka kwa familia yenu mwaka huu mnazika anti wa kule, mnazika ndugu ya huyu, mnazika hivyo, kwa sababu kuna damu huwa inaishi kulia. Praise the name of the living God. Na sisi tunaanza kusema labda ni jirani ameniroga. Hakuna, uchawi hauna nguvu. Mimi nimekuja kutambua Yesu peke yake ndiye ako na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuangalie katika Proverb 10:24. Proverb 10. Najua hii, ninajua Mungu atawasaidia mtaweza kuielewa. Proverb 10:24 nayo inasema ya kwamba the fear of the wicked it shall come upon him, but the desire of the righteous shall be granted. Ũndũ ũrĩa mũndũ mwaganu etigĩrĩte nĩguo mũkoraga, no ũndũ ũrĩa mũndũ mũthingu eriragĩria nĩguo aheagwo. Kwa nini? Kuna watu tunaomba, lakini tabia zetu Mungu akituanika tu hivi mbele za watu mchana. Lakini wakati wa maombi sisi ni waombezi, wakati wa kanisa sisi ni wa kanisa, lakini Mungu tu aseme siku moja nĩngũreke kware o ũguo kũrĩ na nduma ũguo kware mũthenya ũmwe. Praise the name of the living God. Na ndio maana tumeambiwa yale mambo yule mwenye dhambi huwa hayatamani, na ndiposa nikasema kwa wale walikuwa wanasema ya kwamba wale wasichana wa hiyo boma wanakuaga na hii ndio maana hawaoleki. Hiyo ni kitu hawakuwa wanataka ikuje kwao. Kama wangekuwa wazuri, wangekuwa wakuombea ile familia, hao wasichana sio wao walipenda. Hata hiyo kitu najua labda haiko, kwa sababu walienda na wakaoleka. Huyo kwanza mwenye walikuwa wanamtaja ameoleka, saa hii ako ng'ambo. Praise the name of the living God. Kwa hivyo yale mambo wewe hutaki yakuje kwa maisha yako ndio yanakujaga sababu wewe ni mwenye dhambi. Ndio maana unajaribu kuomba, unasema na vile nililea watoto wangu hawakuwa wakunywe, mimi sijawalea na pombe, mimi sijawalea na bangi, mimi sijawalea na wizi. Kwa sababu ukiwa mwenye dhambi kile hutakagi kikuje kwako kinakuja. Lakini ukikaa kama sheria za Bwana, anasema ya kwamba no ũndũ ũrĩa mũndũ mũthingu eriragĩria nĩguo aheagwo. Kwa hivyo ukitamani watoto wako wasome, waendelee, wakue na waweze kufanikiwa, sababu umekaa na sheria za Bwana, hata hutaenda kuomba. Ndio maana ninawaambia maombi mingi tutaacha. Ni kutenda, tutatenda sheria za Bwana. Ni kutamani tu, utakuwa ukitamani kitu inajileta. Praise the name of the living God. Si kuna wakati niliwapea testimony mahali nilienda nikakuta mtu akaniambia na hii kiatu. Mnakumbuka nikiwaambia? Ni kutamani tu nilitamani. Praise the name of the living God. Sisemi ati mimi ni mwaminifu sana, lakini kuna kitu saa hii ninaenda kuangalia ninaona haya. Kwa hivyo nikisoma na nitende kama maandiko hivi nitapata. I start practicing the word of God. Sababu ninasema mimi si kuwa mzuri, si kuwa mwema. Ninajijua na ninajielewa, si kuwa mwema, na ndio maana ninatangazaga kwa madhabahu, ti ũrĩa ndarĩ mwega atĩ nĩkĩo Ngai anyendire, ti ũrĩa ndarĩ mwega atĩ nĩkĩo anjĩtire, no korwo na warĩ mwega kũngĩra. Praise the name of the living God. Lakini ukianza kufuata sheria za Bwana, kuna mambo hautakuwa uking'ang'ana, mengine hata hutakuwa ukiomba, unaambia tu Mungu nataka.
Praise the name of the living God. Mungu anafanya njia na unaipata. Ingine ni iniquities that can separate you from God. Dhambi. Kuna dhambi huwa tunafanya. Wakati unaomba, tutafute katika Isaia 59 verse 2, ndivyo tuweze kusikia neno la Bwana linasema aje. Isaia 59 verse 2. Isaia 59 verse 2. Tutaanza verse 1. Sababu nimeinena, wenye wako online watatafuta na Biblia za kwao na mimi nisome na ya kwetu. Atiriri, kutoka 1. Atiriri, tigai gwĩciria atĩ Mwathani ndarĩ hinya ona hanini wa kũmũhonokia, kana atĩ ahingĩte matũ ũguo atĩ ndangĩhota kũigua mwamũkaĩra. No rĩrĩ, mahĩtia manyu nĩmo mekĩrĩte mũhaka gatagatĩ kanyu na Ngai wanyu. Mehia manyu nĩmo matũmĩte Ngai amwĩhithe akaga kũmũigua mwamũhoya. Kwa hivyo kuna dhambi huwa tunafanya na tunaona sisi tuko sawa. Kuna dhambi za kuongea, kuna dhambi za kuharakisha kukasirika, hiyo tena ni dhambi. Sababu hasira huwa inaleta mtu anafanya mambo ingine mabaya. Na uongo. Praise the name of the living God. Kuna watu tunasema tumeokoka lakini uongo imetujaa. Ndio maana tunakuta wakati mwingi huwa tunaita Mungu tunashindwa. Wakati huu Mungu ni masikio ametuzimbia ama ni nini? Anasema ni dhambi zetu zinafanya akose kutusikia. Praise the name of the living God. Wacha tuangalie katika Mika 3, Mika 3:4. Mika 3:4 inasema ya kwamba ihinda nĩ rĩroka rĩrĩa mũrĩkaĩra Mwathani no ndarĩmũcokeria, ndarĩthikĩrĩria mahoya manyu tondũ nĩ mwĩkĩte ũũru. Praise the name of the living God. Kuna wakati utakaa ujiulize ni kwa nini ukiona tu hata ukiombea mtu wa familia yako ni mgonjwa, uone kwa familia yenu kuna mtu familia yenu ni mgonjwa na amekuwa mgonjwa kwa muda. Kitu ya kwanza usianze kuangalia ni nani anaweza kuwa amemroga. Kitu ya kwanza angalia ni nini tunaweza kuwa tumefanya, ni nini yeye mwenyewe anaweza kuwa amefanya. Praise the name of the living God. Ninakumbuka siku moja, na hii nitaisema sababu nyanya yangu aliniambia kabla aage, akaniambia kuna mzee, mimi ninamjua huyo mzee, akaniambia unajua mzee fulani, sababu nyanya alikuwa mgonjwa for long, miguu ilikuwa imemletea shida. Akaniambia unajua mzee fulani alikuja na akaniletea 50 bob, akasema kwa sababu anaona ni kama ugonjwa umenilemea sana, ninunue maziwa, tukikosa kupatana tutapatana mbinguni. Si kwa sababu shosho anaweza enda anytime. Praise the name of the living God. Hii ndio inatumaliza. Sasa wakati alikuwa ananiambia kwa sababu maombolezo ilikuwa kwa huyo mzee na ni huyo mzee alikuwa ameenda. Lakini vile alikuwa amekuta shosho alikuwa anaona huyu ni kuenda anaenda, wacha hii ka 50 anibariki nayo, akunywe maziwa, akienda aache ameniombea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo huwa tunafanya inatuonyesha kama ni ugonjwa. Ukiona mtu ameshikika kwa familia, ugonjwa imekuja na imemkimbiza, ni kama ako karibu kwenda, kwanza uliza Mungu ni wapi. Mungu wetu ni wa huruma. Ukimuuliza umuulize ni wapi huyu anaweza kosea. Kitu ya kwanza, hata kama amefungika mdomo hawezi kuongea, anza kutubu dhambi zake. Praise the name of the living God. Anza kutubu haraka haraka, tubu dhambi zake kama ni mtu wa karibu na wewe, na utaona mafanikio. Na hii ni siri nimeweza kuwapea. After that akianza kuweza kuongea, mwambie unaweza kuwa kuna kitu uliongea, wanakumbukaga. Praise the name of the living God. Nikaombea mama mwingine mahali fulani, akaniambia mimi sijuagi kwetu, mimi ni kama nini nini nini. Nikamwambia kwanza tubu dhambi, sababu ulijifunga na mdomo wako, ulisema huwezi oleka, sababu alikuwa amenielekeza njia ya fulani ndiye alituroga. Nikasema mimi sitakuwa hao manabii wenye wanaambiaga mtu kile anataka kusikia, lakini hawataki kuambiwa kile Mungu anasema. Nikamwambia wewe ulijifunga. Akanyamaza, akaniambia na ni kweli, nimekumbuka. Wakati kazini yangu alikuwa ameoleka, mimi nilikuwa nasema nikiwa msichana siwezi Oleka sababu nilikuwa nimeajiriwa hoteli, ndiye alikuwa ananiambia sababu nilikuwa nimeajiriwa hoteli na nilikuwa ninaona pesa, nikaona sitaweza kuoleka nikuwe nikipigwa kama vile kazini yangu alikuwa anapigwa, na nikasema mimi siwezi taka hiyo maneno ya mwanaume kushinda akinisumbua. Praise the name of the living God. Sasa wakati iko thenashara, sababu miaka imesonga na ako na watoto, ndio mind yake ikafunguka, anafaa kuolewa. Nikamwambia enda ukatubu. Praise the name of the living God. Praise the name of the living God. Kuna mambo tumeishi kuombea, unakuta uko thinashara tu, unakuta kwenu vijana wenu wamekomaa hawajaoa, dada zenu wamekomaa hawajaoleka, kwa sababu kuna neno walinena wakajifunga. The power of life and death is in our mouth. Tukisoma katika James 3 verse 8 itakuonyesha ulimi ndicho kifaa chenye tunajiroga nayo sana. Ukisema hutafanikiwa, na ndivyo nikawauliza hapa, unaweza sikia mtu mmempeleka hosi anasema simu niruhusu ti niondoke. After mmeenda mnakuta aliondoka, sababu ulimi wake ndio ulijinenea. Lakini yule ananena anasema nitaishi, nitangaze wema na ukuu wa Bwana. Mnaona mzee anakatalia duniani. Praise the name of the living God. Sababu kinywa chake ndicho kimebeba uhai. Kama ni biashara, nilisema sisi wenyewe ndio tunaangushaga biashara zetu. Sababu haka kamawe, unaambia mtu hii mawe nimenunua 15 bob. Unamwambia nakula 5 bob peke yake na ulinunua 10. Praise the name of the living God. Mnang'ang'ana na customer, unamwambia sasa unataka nikuuzie hivyo, kesho yake usinipate hapa. Inakuwa hivyo. Unakuta umeingiwa na mambo na mambo na mambo. Hivyo venye ulijitambilia asikupate hapo, biashara yako imefilisika. Na kusema kweli, hii mawe hukununua 15 bob ulinunua 10. Kwa nini usinyamaze? Mwambie ile faida napata hapa ni kitu kidogo. Nyamaza, wacha kujifunga na maneno. Sasa yule akajifunga. Wakati ako 6 inaendelea saa 1, ndio akaniambia na nime kwetu kuna maneno sijui auntie alikuwa anasema wasichana. Nikamwambia hiyo haina nguvu. Kwa sababu neno la Mungu linatuambia laana ambaye haina. Praise the name of the living God. Kirumi gitari gitumi gitingĩkwĩnyitĩrĩra. O ta thũngũrũrũ na mwenyerere wayo. Hata kama unaweza sema ciana ciakwa ciarumirwo nĩ baba, ciana ciakwa kana niĩ ndarumirwo nĩ mami kana nĩ baba. Kirumi gĩtarĩ gĩtũmi, angĩkorwo hatiarĩ na gĩtũmi kĩu kĩrumi gĩtingĩkũnyita. Praise the name of the living God. So tunaenda kutafutiriria na ni sisi wenyewe tulijifunga kitu ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ingine inazuia maombi yetu iweze kusikika na ni pride, kiburi. Unasikia kuna watu wanasemaga ngũmwĩhingĩra thikũ icio tondũ ũrahinga wĩna kuburi ciaku. Praise the name of the living God. Unaenda kuomba nani huyu mwenye unapigia watu kifua? Ti mimi nikipiga magoti nikilia tu hii machozi yangu kari madudu. Praise the name of the living God. Hiyo mambo, hiyo pride inafanyaga unaenda hizo, unaenda zingine, unaenda zinafika 30. Unaanza kukua hivi, unaona sasa mimi sijakonda kwa kufungia watu. Lakini unakuta mtu alikuwa na mwili mnene. Na ujue kile kimenifurahisha kwa Mungu, saa hii nikionea huyu wivu, kile nimepanda, kile sitaki apate, na mimi ninaikosa. Bwana Yesu asifiwe. Ukionea mwingine wivu, tuseme saa hii ameanza kulima, uanze kuona sijui nini nini nini, ukipanda yako haimei, ukipanda hauvuni. Kama ni biashara alifungua, ukimwonea wivu, ukifungua yako haiwe. Hata kama ulikuwa umefungua biashara na ilikuwa imenawiri, ukashikwa, kwa sababu kuna watu kwa jamii zao, familia zao, kuna ile mzizi ya wivu. Na milio nĩtũkũmĩkonya nĩtũkũmiunanga. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamezaliwa familia zao ni zile zinakuwa na kinyongo. Hata ukinunua kiatu na ni kiatu gai, na labda hiyo kiatu umenunua 250 na yeye anafaaga kiatu ya dhao, lakini akiona hiyo kiatu ni smart, wivu inamkamata. Unajua wanasemaga aje? No nguo maragũra na iratũ na ciana citirĩ cirona school fees. Wanaanza kusema hata hujalipa rent na hawakulipiagi. Wanaanza kusema hata huyu sijui amelemewa nini nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kile wanapanda kwako ndicho wanavuna. Na ndio maana nitasema tu kwa kamera. Nikasema hata sisi wachungaji, wakati tutaombea washirika mambo mabaya yanakujaga kwetu.
Praise the name of the living God. Na ndio maana unasikia wengine wakisema, sasa mimi na ni mchungaji, watoto wangu wanakunywa pombe sijui nini nini. Kama kuna kitu nilipanda nikalaani mwingine, inarudi. Praise the name of the living God. Ndio maana tunakuta vipigo. Ni kama sitaki washirika wainuke na mimi ninaanza kurudi chini. Na ndio maana kitambo tulikuwa tunaona kuna wachungaji walikuwa viatu zinakaa hivi. Unaona kabisa huyu so, kuna wakati kitambo kuna watu walikuwa wanavaa zile viatu za farusi zilikuwa na dira, the high heel, na ni men. Sasa unajua ameikura, ametembea, hana mpaka gari, hana baiskeli. Na ndio maana mimi kama Beth sikuwa natamani kukuwa mchungaji. Kusema kweli hata Mungu anajua. Mimi sikuwa nataka. Sababu nilikuwa unafuata mwingine, unajua kuna zile bag zilikuwa zimewekwa, bag ya rũa, kabagi akuire kiande nginya igoti nĩrĩmenyaga harĩa aharũkia akehatagira. So akieka tu ina, sasa alikuwa anaenda na watoto wamefuatana na darama. Praise the name of the living God. Nilikuwa najiuliza, nikaomba Mungu, nikamuuliza tu wakati huu niko sahi. Akaniambia wale ni kile walikuwa wanapanda. Kwa sababu kuna wengine hawakuwa wanataka washirika wao wainuke. Nao wanakaa hiyo level. Na ndio maana walikuwa wanaletewa mayai kama sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kana tiguo wacira. Oh. Unakuta wanaletewa mboco na ti njihũru wega gacu, kana akareherwo mbembe nigetha ona athiĩ gĩthĩi no agũthiĩ hathara citarĩ njihũru wega gacu, ĩ sadaka. Kwa sababu kama sitaki washirika wangu wakue juu yangu, na mimi nitapanda aje? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nikawaambia mzazi mzuri ni yule anafurahi hata watoto wake wakibarikiwa zaidi yake. Yule anafurahi anapata, kama mimi niseme nimekuwa, niseme tu niko single room, nifurahi mtoto wangu hata akijenga nyumba ya ghorofa. Kwa sababu Mungu atabariki yule mtoto na yeye aweze kunijengea. Anaweza hata kosa kunijengea. Mungu asaidie tu kikitu kikuje. Hujawahi ona wakati njia za Mungu zinanifurahishaga. Unakuta kuna wakati sababu umemngojea Mungu na moyo wako hauna wivu na hauna kinyongo, barabara inaanza kutengenezwa. Kwako kunapatikana maramu. Unapata pesa, unanunua mahali kwingine, unajenga nyumba, sababu Mungu alikuwa amekupima tu aone moyo wako uko aje. Unakuta watu wanatafuta mahali kunaweza patikana ka network tu, unakuta wamepitisha zile stima zilikuwa zinapita. Kanyumba yako hata ulikuwa unangojea tu sababu wagatirite nginya na gĩkĩngĩ. Ngai agoka nyũmba ĩyo ũkamĩruta gũtira na gĩkĩngĩ kĩu, tondũ ngoro yaku ndĩrĩ wĩiru. Kuna wakati Mungu anatuwekaga level moja, ndivyo anainua wengine, ndivyo aone vile utaongea. Na ndio maana unaomba with wrong motive, unakosa kujibiwa. Ugathiĩ ũkera Ngai karĩa ng'ani ũrathimaga Mwathani mbarĩ no sijui. Unajua kuna wakati tunateteshaga Mungu, unaenda tu unamwambia nataka tukae kama mkutano, tukae kikao. Nilikuwa hivyo. Naambia Mungu ukiingia sasa, kama ungekuwa ukipita ungesema mutumia ucio ndanameria ndawa. Kionire muthuri na ciana nĩ mathire cukuru, mararia nao. Lakini ninaambia Mungu ikara thĩ twarie nawe, ujinga. Praise the name of the living God. Wakati nilianza kunyenyekea, nikaanza kujua ni kutubu, sababu sikuwa mwema, ni kukaa na njia za Bwana, ni kuondoa hasira. Labda one of the day there is nitatolewa ushuhuda. Even my son one of the day akaniuliza, mama, sasa na ulikuwa unapiga makelele tunaona kama mabati inatingika, sababu unaongea tunaona kama, praise the name of the living God. Siku moja si utamani tu ushuhuda yako itolewe, isemekane huyu alikuwa hivi. Ndivyo hata ukienda mbele za Bwana ukiomba maombi yako itasikika. Praise the name of the living God. Wacha tuone Proverb 8:3. Pride. Tumeongea kuhusu pride. Proverb 8:13 inasema, gũtĩa Mwathani rĩ nĩ gũthũra waganu. Niĩ rĩ nĩ thũire waganu, hĩndĩ ĩyo nĩ Mwathani. Rũng'athio, mĩthiĩre ya waganu, ona kwaria maheni. Mungu hapendi mtu anaongea uongo. So kama ulikuwa umedanganya mtu na hapo na umekuja kanisani ukasikia tunaombea kitu fulani na wewe unasema he, ni wamesema otako ni ya wale wanataka kuanzisha biashara, na ukuje hapa na ulikuwa umedanganya mtu, hiyo maombi itakuwa tu bure.
Utakuwa umechoka tu kusimama bure. Proverbs 16 verse 18 inasema ya kwamba mwĩtĩo werekagĩria mũndũ mũthiro-inĩ, naruo rũng'athio nĩ kũrũnda rũmũrũndaga. Kuna watu ukimuuliza pride ni nini, anaweza sema pride ni wale wasichana wanajipakaga makucha alafu wanaweka high heel wanaenda hivi. Ukimuuliza mwĩtĩo nĩ nginya rĩrĩa wageria gũtarwo nĩ mũndũ, wamũrora ũguo warigwo nĩ ta kĩ gĩkĩ ũyũ aranjĩra. Praise the name of the living God. Mungu aliangalia akaona, ninataka kuinua Samueli, na Samueli nitamuinua kupitia kwa Eli. Samueli angĩathire amenye nĩ Ngai ũramwarĩria rĩ, githĩ ndangĩambirie mwĩtĩo? Kuna watu Mungu analetaga kwa maisha yako hawana viatu, hawana nguo, wanakupea advice. Na kwa sababu Mungu anataka hiyo mwĩtĩo yako, na ndio Yesu akaenda na matabara kwa mama fulani, akabisha kwa mlango, sababu huyo mama alikuwa ametengeneza karamu, akasema yule anakuja ni yule anaitwa Yesu. Praise the name of the living God. Yule mzee vile alifunguliwa tu akaambiwa sikuwa nimeita watu wa aina hii. Praise the name of the living God. Yesu akarudi na matabara zake. Wakati yule mama anasorora tu anaenda, anasikia Yesu ako mahali fulani, alikuwa anatangatanga huyo mama. Akamuuliza Yesu, na sababu uliniambia utakuja na nikapika karamu na nikakuwa na hii na hii, kwa nini ulinifanyisha hiyo kazi yote? Kwa nini hukukuja? Praise the name of the living God. Naye Yesu akamwambia, unakumbuka wakati ulifukuza yule mtu alikuwa na matabara? Hebu ona vile opportunities huwa zinatupotea. Na ndiposa nimesema Mungu anaweza akafanya maisha yako ustagnate mahali pamoja. Hata anaweza kubali itora ya kwenu, familia ya kwenu. Kama pasta mwingine nilikuwa naongeresha, nikamwambia Mungu anakuja kuwainua. Nikamwambia nimesikia hata mlikuwa mmepewa majina katika hiyo area ya kwenu, na saa hii huyo mama anaendesha gari yake. Akaniambia kwetu watu wakikosa mtu wa kulima mafuti walikuwa wanasema thii kuria kwa mbari ya marimia, murore ka gwĩ kũndũ marathiĩ ũmũthĩ mkuje mwape. Praise the name of the living God. Kuna wakati Mungu anakubali wewe na familia yako ama wewe na watoto wako mpewe jina, na amekuweka hapo akiwa na sababu, sababu ametuambia maundu mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa mendete Ngai. Hata wakati unapitia shida, asema tu ni kwa wema. Nilikuwa nafundisha watu wengine mahali kwingine, nikawaambia nitawafundisha vile mtakuwa mkiomba. Mkiona hili jambo limewalemea kwa miaka mingi, anza kuambia Mungu asanti kwa sababu haya yametendeka kwa wema, sababu tuko tunakupenda, tuko na imani na wewe Yesu. Utakuta maisha yenu yameanza kubadilika haraka, sababu hata yule shetani alikuwa anajaribu kuwafinyilia, huwa anaona hapa sina nafasi. Wameweza kumwelewa Mungu. Praise the name of the living God. Ile ingine inafanya maombi yetu yasisikike, lack of forgiveness. Kuna mtu familia yenu umeishi kusema ni ndingemuohera. Hiyo ndio inafanya hata ukiomba umesema alitufanyia hivi, alitufanyia hivi. Mark 11, sasa nitaanza kukimbia. Mark 11:25. 11 verse 25 inasema ya kwamba rĩrĩa mũrũngiĩ mũkĩhoya rĩ, ohagĩrai arĩa mamũhĩtĩirie, nĩguo Ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ onake amuohagĩre mehia manyu. So wakati mmesimama tu, hata ukikumbuka, unajua kuna wakati unakumbuka ukiomba mtu fulani alikukosea mpaka sijui kama ndio maana naonaga kuna mtu alikuwa anaomba amesimama alafu unaona ameketi once. Mimi nafikiriaga labda amekumbuka kuna mtu alikuwa amemkosea. Hiyo kiwaru ama hiyo kiuchungu inamfanya anakaa chini, anashindwa, ndirahoya andu Ngai na Ngai ndarĩ andĩhĩria ng'ania. Ukigojea akulipishie, ebu muondoe kwa mawazo yake na umsamehe. Kusamehe sio lazima ati kwa sababu umemsamehe uende ushindilie kwake. Wewe muondoe kwa moyo wako. Ile hata kusamehe vizuri ni ile unasamehe na unasahau. Wacha kwenda kwa laini yake, lakini achana na haya maneno, achana nayo. Ukimpata na shida msaidie. Praise the name of the living God. Wacha tuone katika Matthew 5:23 to 24. Ikuwe tu ni leso, ni class tu tuko ya maombi, sababu tuko season ya maombi. Matthew 5:23 to 25 inasema, tondu ũcio Ũngĩkorwo ũkĩrutĩra Ngai kĩheo gĩaku kĩgongona-inĩ na hĩndĩ ĩyo ũririkane atĩ nĩ ũrakarĩtie mũrũ wa thoguo, amba ũtige kĩheo gĩaku o hau kĩgongona-inĩ, ũthiĩ wambe ũkaiguithanie nake, na mwarĩkia kũiguithania ũcoke ũthiĩ ũkarutĩre Ngai igongona. Tumetoa dhabihu nyingi, umeambiwa toa hii, unaona hii haijafanya, unakaakaa, unaambiwa sasa toeni hii. Kwingine unakuta hata watu wameanza kudivertiwa, wameingishwa katika yale madhabahu niliwasomea katika Isaia 1 verse 16, ambayo Mungu alisema mimi nimechoka na hizo mbuzi na kondoo mnanichinjia chinjia hapo. Sasa unakuta umeambiwa mnafaa mchinje hii sababu yule mwenye alikufa alikuwa amesema hii na hii na hii. Praise the name of the living God. Mnaanza kuendelea mkirudi chini, lakini Mungu anasema kama ukikumbuka tu ukipeleka hiyo dhabihu, ukumbuke tu hamuongeleshani na king'ori wenu, si kwanza uwekelee hiyo dhabihu ama urudi nayo mchungaji asi. Praise the name of the living God. Uende tu nayo kwanza uambie king'ori, nimekumbuka tulikosana mahali fulani. Enda tu na njia nzuri, msamehe hata kama ni yeye alikukosea. Sometimes we have to forgive them. Ndivyo hata ukipeleka hiyo dhabihu, sababu unajua ni ya nini, ukiipeleka tu na ukiomba mbele za Bwana, maombi yako inasikika. Praise the name of the living God. Kwa sababu kuna wengine wanakuwa wa kujipiga kifua, anasema mimi kabla nifanyiwe hivi sitaweza msamehe. Praise the name of the living God. Unaenda unaomba msamaha, anakwambia kama hutafanya hivi, hiyo ni kama ni hiyo, achia Mungu. Wewe ulienda na ukaomba, hiyo unaachia Mungu. Praise the name of the living God. Wacha tuende katika hiyo ingine, marital discord inaweza ikafanya ukose kusikika na Mungu. Kuna ile unakutaga mzee wamekosana na mke wake, akienda mbele za Bwana hawawezi akasikika kwa maombi. Mwingine ako kanisani tu, kama mwingine na huko, sisemi ni wa Kenya, huyo ni wa ng'ambo, alikuwa amenipea mashida ingine, kaniambia mzee ni wa kanisa kiti ya kwanza. Praise the name of the living God. Sasa vile aliniambia amemfanyia nikashindwa, na bado hiyo kiti, kwa nini hiyo kiti isiongee? Sababu mzee haezi akaongea na ako hapo. Praise the name of the living God. 1 Peter 3:7 inasema ya kwamba ũguo noguo ona inyuĩ athuri mwagĩrĩirwo gũikaranagia na atumia anyu na njĩra ya ũũgĩ, mũkĩmenyaga atĩ atumia anyu matirĩ hinya mũingĩ wa mwĩrĩ ta inyuĩ. Maheagei gĩtĩo nĩ ũndũ o nao nĩmakaheo igai rĩa Ngai rĩa muoyo hamwe na inyuĩ. Ĩkagai ũguo nĩguo hatikagĩe kĩndũ gĩa kũhingĩrĩria kana gĩa kũhĩngĩca mahoya manyu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza pata ni mume ameenda mbele za Bwana na atigire mũtumia ritho rĩrĩ imbu, ambire amũkanda ngundi. Praise the name of the living God. Amũtigire atarĩ mbeca, no gwatuĩka kwĩna fasting na ti mbeca atĩ nĩgetha nĩ mbeca cia kũgũra sapa kana yani huyo mama huwa anapitia. Sisemi ati sisi wa mama ni bega, lakini there is a responsibility mzee anafaa afanye. Unakuta hajafanya. Wakati amekuja kuinua mikono yake mbele za Bwana, hiyo maombi inakuwa praise the name of the living God. Kwa hivyo ukitaka kujua relationship with God ama uhusiano wako na Mungu inaweza patikana aje kwa maombi? Ni wakati uko na utakatifu. So utakatifu ni kutoka kwa nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Hamkuona mzee mwenye alikuwa anaambia mke wake hana pesa? Mungu sijui alifanya aje wakati alienda choo juu zilikuwa kwa mfuko wa nyuma zikaanguka. Akasema giki no kimomorirwo. Praise the name of the living God. Na kwa sababu alikuwa amesema hana, si Mungu akafanya vile inafaa. Praise the name of the living God. Mwingine ameficha tu pesa zimekwailiwa kama kasigara kwa mfuko, kamfuko tu ka jeans ameweka tu kwa mfuko. Sasa wamama, unajua sometimes huwa wananipea hiyo wakati mama anafua nguo, mzee akakumbuka akiwa mahali tu pesa na nijugire ndiri nguo ni irahũrwo, alirudi bio bio. Naye Mungu alikuwa ameelekeza huo mkono wa huo mama kutoa zile vitu ziko kwa akamwambia sasa na huku ana pesa, nimetoa pesa sasa na huku atakiuma no ni ariganĩirwo kamũbuto eka atĩa. Praise the name of the living God.
Ukienda mbele za Bwana, hiyo maombi Mungu atasikia. Bwana Yesu asifiwe. Ingine, worshiping idols or put other things before God. Kuna mambo tunaweka mbele kuliko Mungu. Mungu akiona tu ati tukisema siku ya leo tunakuja maombi na tumesikizana sote tupatane siku ya leo maombi. Na wewe kwanza uko na ng'ombe yako mũirũ ndũngĩenda mũthenya ũcio, praise the name of the living God. Ati mũirũ waku tondu ndarĩ na wa kũmũrĩithia mũthenya ũcio, baadaye uifunge na maombi labda ni masaa mawili. Kuna wengine hata wanafanya watoto ni miungu zao. Praise the name of the living God. And that things ilini challenge siku moja. Nikaenda nyumbani kwetu, wakati huo nilikuwa nimeokoka. Kwa hivyo wakati huo sikuwa nimekombolewa, nilikuwa nimeokoka. Nikaenda Saturday. Sunday ndio nilikuwa nirudi mahali nilikuwa naishi, ninakumbuka vizuri. Nikidhani mama atakosa kwenda church tushinde na yeye ndivyo jioni anizindikishwe. Akaniambia uthi hwaini Kenya bethi kanitha. Sasa mimi na kaujinga yangu nikashindwa, kwani mama ha appreciate, haoni, ha recognize my presence. Praise the name of the living. Hatambui nimekuja na nilikuja na mkate. Bwana Yesu asifiwe. Wakati utaweka watoto wako mbele, yani uwaweke mbele, ati kuna kitu huwezi fanya kwa Mungu, labda ni hii kanisa tumesema ni sisi tutakuwa tukiosha wamama. Kuna kitu utaweka mbele ya Mungu, hiyo imekuwa ni idol. Praise the name of the living God. Biashara yako uiweke mbele ya Mungu, hiyo itakuwa ni idol. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nisome katika Ezekiel 14:7-8. Niko karibu kumaliza. Msishtuke. Ezekiel 14:7-8 inasema ya kwamba, nitaisoma tu kwa Kikuyu. I know you have every translation. Muisiraeli o wothe kana mũrũrĩrĩ o wothe ũthamĩire bũrũri wa Isiraeli ũraihanĩrĩirie na niĩ na ũthathaiyagia mĩhianano, ningĩ ũigĩte indo cia kũmũhĩtithia o maitho-inĩ make, agacoka agathiĩ kũrĩ mũnabii kũhoya ũhoro wakwa-rĩ, nĩ niĩ Mwathani o niĩ mwene ngũmũhe icokia rĩake. Ngamũhũgũkĩra mũndũ ũcio, ndũme andũ merutage nake, na ndĩmũthengie oime harĩ andũ akwa, na inyuĩ nĩmũkamenya atĩ nĩ niĩ Mwathani. Praise the name of the living God. Mungu siku moja, kwa sababu najua si lazima ukuwe na mchongo umeweka ati you have grafted those idols. Kila kitu utaweka mbele. Ifike ni wakati unasema na ni Sunday. Kwa hii kanisa yetu hatukuagi na hiyo mambo ya ati sijui inaitwa full time. Hii kanisa yetu ni tunakuja Thursday na tunakuja Friday maombi wenye wanaendaga kazi, na tunakuja Sunday. Praise the name of the living God. Na sana sana tunatilia maanani Sunday sababu hiyo ndio the command of God. So ukiona kitu inakufungaga Sunday, anza kujua umeanza kuwa na idol yenye una worship. Kama unasema siwezi ati biashara yako huwezi ukafunga Sunday mpaka jioni, that is an idol. Praise the name of the living God. Yeah. The last but not least, when you lack charity. Kama hufanyi mambo, nitasema charity ni kama nini? Ndũrĩ mũheani, ndũrĩ mũtana, ndũngĩĩteithĩria, ona ngi ndũngĩmĩhe thakame. Praise the name of the living God. Yani hakuna kitu unaweza fanya cha wema. Hakuna kitendo cha wema unaweza fanya. Hata ukienda mbele za Bwana angalie, na wiki hii huyu mtu amefanya nini? Wiki hii hivyo. Wacha tuangalie Hebrews 13:16. Nataka kumaliza haraka. Hebrews 13:16. Ati we wendaga no ndwendaga gwĩka gĩko gĩa tha, ndwendaga gwĩka gĩko gĩa ũtugi, ndũngĩteithia mũndũ ona ũngĩkora agwĩte handũ. Yani gĩko gĩa tha kana gĩa ũtugi to nginya ũngĩhe mũndũ kĩndũ, lakini no ũkore ng'ombe cia mũndũ ikĩrĩa mũgũnda, ona ũgũthiaga handũ na wĩna ihenya. Praise the name of the living God. Nimekumbuka siku moja na ni asanti Mungu kwa kunikumbusha, na nilisamehe huyo mzee. Nilikuwa nimeenda peke yangu wakati kulikuwa kumenyesha sana, nikakwama mahali. Mimi ni mama. Sasa najaribu ni nani atanikwamushia ui Ngai wakwa.
Tukapatana, nikaitana, nikasaidiwa na mwingine. Lakini yule mzee tukamwambia si utusaidie tu tutoke hapa. Akapita na kaduthi. Ndio maana unakutaka mtu atokagi level ingine. Praise the name of the living God. Sababu alituambia niko na haraka sana naenda mahali. Kwanza akaharibu sura wakati aliona ni huyu. Kwamba liang'ania. Kibara. Kani kibara gĩa gũtwarithia. Praise the name of the living God. Ujue kuna watu kwa area yenu wakikuona unajaribu kuinuka, wanaharibu sura. After kuharibu sura, wanaishi hiyo level. Praise the name of the living God. Huyo mzee alituepuka ni kama tu, yani ushawahi ona mahali umepata kinyesi. Alituepuka hivyo, niko na haraka ninaenda. Lakini Mungu kuna kitu alikuwa anataka. Wakati alipita, gari ikajitoa kwa. Praise the name of the living God. Unajua Mungu hukusaidia kulearn lessons zingine. Unajua ndio maana hawa hawabarikiwi. Ndio maana hawatokagi. Sababu yule tulikuwa na yeye aliniambia ingia ujaribu kukanyaga tu mafuta ikaruka. Si Mungu akajidhihirisha yeye ndiye. Bwana Yesu asifiwe. So there is that Hebrews 13 verse 16. 13 verse 16 inasema ya kwamba ningĩ mũtikanariganĩrwo nĩ gwĩkaga wega mũndũ ona ũrĩa ũngĩ ona gũteithania na kĩrĩa mwĩnakĩo, amu magongona ta macio nĩmo makenagia Ngai. Isikae ati unaona mtoto wa mwingine kanguo kameraruka, na wewe watoto wako hata ingine unamvalisha na unamvalisha na socks na stocking, sababu imekuwa fupi, sababu ulinunua 2500, huwezi taka kupatiana, na kabisa imekuwa mfupi. Na kuna mwingine unaona ile nguo amevaa bega imeanguka, iko na shimo, inaoneshana imeshonwa na uzi wa fulana, lakini kwa sababu hii nilinunua 2500, wacha kwanza afaafae na socks, hata hii dress inaweza kuwa top dress. Bwana Yesu asifiwe. Ati muteithanagie na kĩrĩa gĩothe mwĩnakĩo, tondu magongona macio nĩmo makenagia Ngai. Kwa hivyo hata ukienda kuomba, ukiomba tu kwa Mungu, hutaomba maombi ya masaa mingi. Mungu tu atakumbuka, hata ukiwa katika hali ya hatari, hata ukiwa katika hali ya uovu atakumbuka. Wacha tuone katika Proverb 21:13. Proverb 21, we are about to end up. 21:13 inasema ya kwamba ũngĩrega gũthikĩrĩria mũthĩni agĩkaya, onawe rĩrĩa ũrĩkaya ndũrĩthikĩrĩrio. Bwana Yesu asifiwe. Ũngĩrakaria mũndũ, mũhe kĩheo na hitho, nĩekũhorera. So kuna wakati mwingine unakutaga mtu ulimfanya moyo wake ukasikia umemkwaza ama nini, enda na kwa sababu unajua umemkwaza kila saa. Kwanza akikuona anasikia. Wakati umekwaza mtu, hata maombi yako haiwezi ikasikika, lakini kuna vile unaweza enda tu mwambie, najua ninatembea tu na kachondo onoko egutena hau. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Ya mwisho, praying in unbelief. Kama wakati huu tuko katika season ya maombi, unaomba bila kuamini Mungu anaweza tenda. Yaani unaomba tu sababu wamesema ni 7 days. Si niliwaambia nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunapangwa kiwiki, ni wakina nani watafunga wiki hii, siku hii ni akina, na anainua mkono. Hata saa hii ninamkumbushaga tu. Anasema sisi tutafunga na Beth siku hii sababu tuko area moja. Anaambiwa area moja sio kwa sababu yeye hatafunga, atakuja kukukumbusha, si tulisema ni Tuesday, wewe endeleaga. Praise the name of the living God. So kuna mambo ingine sababu you don't have that belief ati ukiomba Mungu anaweza tenda, ndio maana umeishi kuomba na haitendeki. Sababu si kuna mambo unaonaga ni magumu kutendeka, unaanza kushindwa sasa, sababu ninataka plot, pesa zinaweza toka wapi? Unaanza kusema riu na thũkũma matano ĩ, kana thũkũma 3,000 mwisho wa mweri rĩ, ti plot ĩkuma kũ? Ũkũhoyaga mahoya macio ũgacenjia ũkauga Mwathani ndĩrenda ũhe school fees, tondũ nĩyo ũrarora ũkona nĩyo ũngĩ manage. Mungu ako na njia zake zile anaweza tumana. Anatuambia uombe kila kitu chenye unataka, ataweza kukupea. So si ati uombe ukimfanyia hesabu, Ama wewe mwenyewe ukifanya hesabu ya income zako. Praise the name of the living God. God won't answer your prayer when we don't believe. Wacha tuone James 1:6. Tumalize. James 1, 6 to 8 inasema ya kwamba hingo ĩrĩa ekũhoya mũndũ ũcio, hingo ĩrĩa arahoya mbethi ũcio, no mũhaka etĩkie biũ na ndagakorwo arĩ na nganja, tondũ mũndũ ũrĩa ũhoyaga ena nganja ahana ta ikũmbĩ rĩa maĩ ma iria rĩrĩa rĩhũrithanagio nĩ rũhuho ona kũrĩa rũkwenda. Mũndũ ta ũcio akoragwo na meciria matukanu, tondũ ekũhoyagĩra mburoti ambagia kũhoera mwana school fees, ekũhoyaga rĩngĩ agũre ngari, eka mathabu make akarora akona mbia iria cingĩoneka no anga cia nduthi kana cia mũithikiri. Akoragwo na meciria matukanu na ũtakindĩirie maũndũ-inĩ mothe marĩa ekaga, tondũ nĩ mũndũ ũkoragwo ũmũthĩ ambĩrĩria biacara ya matunda, agaikaranga akona nĩ tete kũrehe tondũ ndetĩkĩtie Ngai no eke. Ũkamũkora nĩ ambia kwendia thwiti, hwaĩ-inĩ akambia kuoya njũgũ akambia kũũrũria, tondũ ndetĩkĩtie Ngai no agerere matunda-inĩ macio. Praise the name of the living God. Ndagĩrĩirwo nĩ gwĩciria atĩ nĩ harĩ kĩndũ angĩheo nĩ Mwathani. Koguo arerwo mũndũ ũcio wĩna meciria macio matukanu rĩ, ndagĩrĩirwo nĩ gwĩciria atĩ he kĩndũ angĩheo. Nĩ atigane na mahoya macio tondũ ndetĩkĩtie. Bwana Yesu asifiwe. Matthew 21:22. Matthew 21 verse 22 inasema ya kwamba maũndũ mothe marĩa mũrĩhoyaga mũrĩ na wĩtĩkio nĩ mũrĩheagwo. Kwa hivyo kama kila kitu utaomba ukiwa na imani ya kwamba yule Mungu ninaomba ninajua anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Sababu si kila saa ninawaambia, wakati nilikuwa nataka shamba mahali fulani, nilikuwa naomba, na mimi sababu sikuwa na pesa, ninaomba na ninaenda na shughuli za pesa za wenyewe zenye sijui kama ziko, kama zitatosha, ninaanza kuulizia plot. Hapa plot zinafikisha pesa ngapi? Na kwa sababu nilikuwa nauliza uko na pesa ngapi? Nilikuwa nimeuliza plot mahali fulani. Yaani huyo mtu hata anaanza kuona huyu mama ako na kicha, huyu ni depression. Lakini kwa sababu uko na imani, kuna ile njia Mungu anatumana, unajipata uko nayo, unashindwa na. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja niliomba Mungu, na niliomba tu nikasema, si wanasemaga tukue na imani ya Kiislamu. Mahali tulikuwa tumerent huto tu plot, tulikuwa choo zilikuwa konde. And I'm sorry to say this, sababu nilikuwa naona mzee ni choo ni konde. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza kuomba Mungu, nikamwambia hii ninafa wewe choo ninakufagia leo, lakini sitakuwa ninafagia hii choo yenye hata ukifagia huwezi zunguka, ni ukuwe ukifagia ukitoa. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema ni saa hii tunang'ang'ania mitungi, sababu niliwaambia kile kilifanya nikasikia niombe maombi ya Kiislamu. Nikikuta mama ameondoa mtungi yangu. Sasa wakati tuko karibu kuinuliana mitungi, nikaona watoto wetu, nikasema rĩu ciana cikuonania irimu matumia manene, nikaeka mtungi chini nikaenda. Praise the name of the living God. Nikaambia Mungu sitataka kukua nikipanga laini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiomba Mungu na imani, kile utakachoomba usitake kujua atakutolea wapi. Si Mungu ni baba? Wewe sababu ni mtoto, una mtoto wako anakuambiaga ninataka karamu, alafu unamwambia huna pesa, akwira muthimo karimie kwa ng'ani. Si anakuambiaga tu mwalimu alisema tuende nayo. Sababu wewe ni mzazi, si unajua vile utashughulika na mtoto wako apate hiyo karamu. Kwa nini sisi tunatakaga ati tukiomba Mungu tumwambie ndugitunye ng'ania, na nio mahoya maria motive, wrong motive. Ukamwira atiriri, Mwathani tondu ng'ania atiaga na ngari ĩrĩa yake, niĩ no nyende mũthenya ũmwe tondũ nĩaminjĩirie maĩ athiĩ magũrũ ta ithuĩ, kana mũthenya ũmwe ũkahe. Praise the name of timuonie ũrĩa ngari ĩtwaragwo. Hapana, that is the wrong motive. Ya mwisho, Mark 11:24. Mariko 11 verse 24.
Inasema ya kwamba tondũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ, ũndũ wothe mũrĩũragia mũkĩhoya, ĩtĩkagiai atĩ nĩ mũrĩkĩtie kũheo na nĩ mũrĩgĩaga naguo. Hiyo tu ndio nitawaacha nayo. Kuna mambo tumekuwa tukiombea hii wiki yenye ilikuwa ya mfungo. Siku ya leo tukiomba maombi ya mwisho, hatutakuwa tukikumbusha Mungu nilikuomba nini, nilikuomba nini. Utamwambia asanti Yesu kwa sababu umenipea hii. Kama ulikuwa unaombea plot, ambia Mungu asanti Yesu sababu umetengeneza njia. Asanti Yesu sababu nimepata plot. Asanti Yesu. Sasa utakuwa ukiomba hiyo maombi.